Sasa leo picha linaanza, mtoto mzuri Winnie yuko pale mtaa, yuko na drive gari yake kali, anapita mitaa fulani, mara ghafla gari yake inazima. Anatoka nje, anampigia simu mechanic wake, anamwambia kama huwezi kazi sema nimtafute mtu mwingine wa kuifanya. Anamtolea maneno makali sana. Mara ghafla wanatokea wana wanamuona mtoto mzuri huyu hapa, wanaamua kwenda kumsaidia pale. Winnie anakasirika, anampiga bonge la kibao, anamwambia kwa umaskini wako unahisi wewe ni mtu kukaa karibu na mwanamke mzuri kama mimi? Anamwambia usipoondoka nitakuitia polisi waje kukamate. Jamaa anakasirika pale, wanaondoka. Sasa Winnie anafika alikokuwa anakwenda, anashuka kwenye gari yake huku anaongea na rafiki yake anaitwa Deborah, anamuita Debbie. Kwa pembeni kuna gari kali moja imepaki pale, kuna mwamba yuko ndani ya gari anamsikilizia tu. Winnie anasema kwamba hata siku moja hauwezi kuwa na mahusiano na mwanamume ambaye hana hela. Jamaa yuko kwenye gari pale anamsikilizia. Jamaa wanamuita Phil ama Olamide Banks Jr. Ni kijana mmoja wa kishua sana, wa kitajiri sana. Amekaa pale kimya anamsikilizia Winnie. Winnie hajamuona wala nini, anaongea anaondoka zake. Sasa leo Phil yuko na kazini yake anaitwa Jack, wako mtaani jogging. Mara ghafla anapita Winnie kwenye gari lake kama kawaida, hana muda na mtu. Phil anaanza kumsimulia mshikaji wake kwamba aisee, huyu mwanamke nampenda kichizi. Jack anamwambia achana na wewe mwanamke, au ni wale wanawake wanaopenda hela. Tafuta mwanamke ambaye anaendana na tabia zako, huyo atakula hela yako na aondoke, hawezi kukupenda. Phil anakazia, anasema mimi ndo namtaka huyo huyo. Sasa wanarudi nyumbani, Jack na Phil hawako pale, wanaishi maisha ya kitajiri sana. Wazo la Winnie bado halijatoka kichwani kwa Phil. Phil anakuja na idea, anasema kwa sababu huyu ni mwanamke anapenda hela, siwezi kwenda kawaida tu, atakula hela yangu aondoke. Sasa Phil anakuja na mpango kazi kwamba ili kumpata huyu mwanamke inabidi tuje na plan, na plan yenyewe ni kwamba kuanzia leo mimi Phil nitakuwa Jack na wewe ndio utakuwa Phil. Mimi nitakuwa rafiki yako ambaye naishi tu na wewe, wewe ndio una hela, mimi naishi nyumbani kwako, maana yake unanisaidia. Jack akasema hapana, haiwezekani. Baba yako akijua kwamba ninajifanya kwamba ni wewe ataniua. Phil anambembeleza, Jack anakubali. Kwa hiyo kuanzia hapo wanakuwa wana pretend kwamba Jack ni Phil, then Phil ndo Jack. Sasa wanaanza kutekeleza mpango wao, na kwa sababu wanaishi estate moja, leo Winnie alikuwa amekuja kuosha gari lake sehemu ambao wanaoshea magari. Jack akaenda hiyo sehemu ili akutane na Winnie, na amefika pale kwa sababu alikuwa amevaa vizuri. Winnie alijua kabisa huyu ni mtu mwenye hela, kwa hiyo alimsalimia vizuri. Jack akajitambulisha kama mtoto wa kishua, mtoto wa Olamide Banks ambaye ni Olamide Banks Jr, lakini kwa kifupi anapenda kuitwa Jack. Basi wakasalimiana pale, lakini Winnie tayari alikuwa ameshamuelewa kwa sababu ya muonekano aliokuja nao. Baada ya kutoka hapo, Jack anarudi nyumbani kwa Phil, anamwambia isee, mtoto amenielewa, yani hata nikimwambia aje hapa sasa hivi anakuja bila tatizo. Kwa hiyo wanapanga hatua inayofuata. Leo Winnie yuko sehemu anakula chakula kwenye hoteli moja ya kishua sana. Jack anaingia pale, anaingia kama coincidence, lakini alijua kabisa kwamba Winnie yuko pale, kwa hiyo anakuja ili akutane naye. Anamuuliza vipi unakujaga hapa sana? Anamwambia ya, chakula ni kizuri hapa. Jack anakaa pale, wanakuwa wanapiga story mbili tatu, wanazidi kufahamiana. Leo Phil anaingia nyumbani amewaka sana, anamwambia mshikaji wake ametoka kununua zawadi pale. Anatoa zawadi yenyewe, kutoa zawadi ni saa ya Rolex original mpya kabisa. Anamwambia Jack ameinunua kama zawadi kwa Winnie. Jack anashangaa sana kwamba hivi kweli unampenda sana huyu mwanamke? Phil anamwambia kweli mimi nampenda. Sasa plan ni kwamba ili kumpelekea Phil ndo atampelekea hiyo saa Winnie, lakini atamwambia imetoka kwa Jack. Jack anamwambia kwa ulivyovaa huoni kama umevaa kitajiri sana, Winnie hataamini kwamba kweli wewe huna hela. Phil anaingia ndani, anabadilisha nguo, anavaa kawaida sana, anakwenda kwa Winnie kumpelekea zawadi. Huku kwa Winnie, Winnie amewaka sana. Jamaa aliyekuwa naye kwenye mahusiano aliyekuwa anaitwa Freddy leo ameamua kuvunja mahusiano na Winnie kwa sababu amepata mtu mwingine. Winnie anakasirika sana, anasema hauwezi kuniacha mimi kwa mwanamke kama huyo, lakini jamaa ndo ameamua kwamba leo mimi na wewe basi. Mlango unagongwa, Phil ndo anagonga. Winnie anakwenda anafungua mlango, Phil anaingia ndani, wala hana muda naye. Winnie anakatisha kuongea na simu, anamwambia Phil, wewe ni nani kwanza hapa? Anamfokea, anamwambia nyanyuka kwanza hapo kwenye kiti, halafu vua viatu vyako. Phil anasema kwamba ametumwa na Jack amletee mzigo. Winnie hajali. Phil naye anakasirika sasa, anasema wewe mwanamke mbona huna heshima? Winnie anakasirika, anasema wewe ni nani unakuja nyumbani kwangu unaanza kuniambia mimi sina heshima? Anamtimua pale. Phil anamwambia kwamba huyo jamaa uliokuwa unaongea naye kwenye simu alikuwa hatua chache sana kutoka kuzimu. Phil anaondoka, Winnie anabaki pale, anafungua ile zawadi aliyotumiwa na Jack.
Anachanganyikiwa, anafurahi sana baada ya kuona ni saa ya Rolex. Anampigia simu rafiki yake amsimulie imekuwaje. Phil anarudi nyumbani amekasirika sana, anamkuta Jack yuko pale. Anamwambia Jack kwamba kuanzia leo hii plani imekufa, sitaki kabisa kuendelea nayo kwa sababu Winnie ni mwanamke ambaye hana heshima na simtaki tena. Jack anamcheka sana, anamwambia umekuwa lover boy, hayo ndio mapenzi yanavyokuwa. Leo kwa mara ya kwanza Winnie amekuja nyumbani wanakoishi Phil na Jack. Kwa mawazo yake anaamini hapa ni nyumbani kwa Jack na Phil anaishi hapa kama kusaidiwa. Kwa hiyo yuko sebuleni pale anaongea na Jack, lakini muda huo huo Phil anatokea gorofani anashuka chini. Jack anamtambulisha Phil kwa Winnie kwamba Phil ni rafiki yake ambaye wanaishi naye pale na amekuwa akimsaidia kuanzia wako chuo mpaka sasa anaishi naye pale. Winnie anaonyesha dharau sana kwa Phil. Phil yuko nje amekaa juu ya gari lake aina ya Lexus. Winnie anatoka ndani baada ya kumalizana na Jack. Anatoka akiwa ameshikilia mizinga miwili ya pombe kali ambayo ameichukua kutoka kwa Jack. Anajaribu kuzungumza na Phil, anamwambia samahani sana, nahisi hatukufahamiana vizuri mwanzoni. Phil anakasirika, anamwambia hii ndio tabia yako, hauna heshima kwa watu. Winnie naye anakasirika, anamwambia Phil, yani mimi najaribu kuomba msamaha alafu unanijibu vibaya, basi msamaha wangu na uchukua. Phil anamwambia kwamba watu aina yako ndio wale ambao wanaenda club alafu wanajaribu kuiba pombe na kuweka kwenye mikoba yao. Phil anamwambia kwamba hivyo ni viashiria vya watu masikini. Winnie anakasirika, anasema unawezaje kuniita mimi masikini? Wewe ndiyo masikini, na kwa jinsi ulivyo hautawahi kupata kazi katika mji huu. Phil anarudi ndani, anakuta Jack yuko pale. Jack anamuuliza, yani ni siku mbili tu lakini tayari unataka kuuana na huyu mwanamke? Phil anamwambia kiukweli hii plani sidhani kama itafanya kazi na tayari nimeichoka. Jack anamcheka sana pale. Sasa hii ni siku nyingine, Phil amekuja nyumbani kwa Winnie na zawadi ambayo Winnie anaamini kwamba imetoka kwa Jack, lakini uhalisia ni kwamba imetoka kwa Phil mwenyewe. Kama kawaida amekuja amevaa kawaida sana kama mtu ambaye hana utajiri. Winnie anamshangaa sana, anamwangalia kwa dharau, anamwambia umekuja tena na vile viatu vyako. Huyu mmoja na dharau, huyu mwingine na jeuri. Winnie anamkaribisha Phil ndani. Phil anakataa, anasema mimi siwezi kuingia ndani. Winnie anamwambia kwamba kama hutaingia ndani basi hiyo zawadi siipokei. Phil anakubali, anaamua kuingia ndani. Mwamba anataka kuvua viatu pale. Winnie anamwambia it's okay, usivue viatu. Wanafika ndani, Phil anampa ile zawadi. Winnie anamwangalia kwa dharau, anamwambia yani wenzako wako busy wanafanya kazi, wewe kazi yako ni kubeba mizigo ya wanaume wenzako unapelekea wanawake. Winnie anakuja kumsimulia rafiki yake Debbie kuhusu Jack na Phil, lakini muda mwingi sana anautumia kuelezea kuhusu Phil na jinsi anavyomchukia. Sasa Debbie anashangaa, anamwambia kama wewe unampenda Jack, kwa nini unatumia muda mwingi kuangalia Phil anafanya nini? Si wachane naye. Sasa wakati wakiongea, Jack anamwalika Winnie kwenye dina. Mawazo ya Winnie anawaza kwamba Jack ndiye Olamide Banks Jr., kwa hiyo anakuwa excited, anafurahi sana. Sasa Jack yupo kwenye hoteli ambao walikubaliana kukutana. Anampigia simu Winnie, Winnie hapokei na anaonekana yuko kitandani amelala. Anaonekana hali yake sio nzuri. Jack anampigia simu nyingi sana lakini Winnie hapokei. Baada ya muda, Winnie yupo kitandani, anasikia mlango unagongwa. Anajikokota, anaamka, anashuka chini, anafungua mlango, anakuta ni Jack. Jack anamfokea sana kwamba kama alikuwa hataki kwenda dina na yeye angemwambia na sio kumwacha aende akae akimsubiria na kumfanya kama mjinga. Hali ya Winnie inaonekana sio nzuri, lakini Jack hajali, anaondoka zake. Anaenda nyumbani, anaanza kumsimulia Phil kila kilichoendelea. Phil anakasirika, anamwambia Winnie sio mwanamke wa kupretend, kwa nini umemwacha pale akiwa anaumwa? Phil anaondoka, anaenda nyumbani kwa Winnie, anamkuta Winnie amelala chini, anamchukua, anampeleka hospitali. Baada ya vipimo, daktari anamwambia Phil kwamba Winnie alikuwa na malaria na typhoid, lakini atakuwa sawa. Phil anampigia simu Jack, anamwambia inabidi aje hospitali. Jack anakuja, anaingia chumba alicholazwa Winnie. Sasa Winnie baada ya kumwona Jack, mawazo yake anamwambia kwamba Jack ndiye aliyemleta hospitali. Jack anatoka chumbani, anamwambia Phil waondoke waende nyumbani. Phil anamwambia kwamba haiwezekani kuondoka kumwacha Winnie katika hali hii. Phil anakesha hospitali akimwangalia Winnie. Asubuhi daktari anakuja kumwangalia Winnie, anamwambia hali yako ni nzuri na inabidi nikamwelezee Phil ambaye alikesha hapa akikuangalia. Winnie anakataa, anasema hapana, Jack ndio aliyenileta hapa. Daktari anaonekana kuchanganyikiwa kidogo, ila anamwambia, lakini anamwambia it's okay, haijalishi alikuleta Jack au Phil, nachokijua ni kwamba unaendelea vizuri. Winnie ameruhusiwa kutoka hospitali, yuko nyumbani, mlango unagongwa, anaenda kufungua anakuta ni Phil. Sasa tofauti na siku nyingine, leo Winnie hana makelele kama siku nyingine, amekuwa mpole sana. Anamwambia leo sina nguvu kabisa za kugombana na wewe. Phil anamwambia kwamba Jack amenituma nije niangalie unaendeleaje. Phil akitaka kuondoka, Winnie anamwambia thank you, Phil anashangaa sana, anaondoka. Phil anarudi nyumbani, anakutana na Jack. Anamwambia Jack, inabidi uende ukamwangalie Winnie. Anakwenda nyumbani kwa Winnie, wanakaa kwenye kochi wanatazamana. Jack anajaribu kumkisi Winnie. Winnie anakasirika, anamwambia yani nimetoka hospitali hivi karibuni, alafu sasa hivi unataka kufanya mapenzi na mimi? Winnie anakasirika, anamfukuza Jack nyumbani kwake. Jack anaondoka zake. Usiku wa siku hiyo, Winnie yuko nje ya nyumba yake. Phil anapita. Phil anazungumza na Winnie, anamwambia wewe ni mgonjwa, inabidi sasa hivi uwe ndani unapumzika. Anamwambia au nahisi unamsubiri rafiki yangu. Winnie anamsimulia Phil kwamba Jack alitaka kufanya mapenzi na Winnie wakati bado hajapona vizuri. Baada ya hapo wanacheka, basi wanazungumza pale, na kwa mara ya kwanza Winnie na Phil wanazungumza bila ugomvi. Basi wanacheka sana. Phil anarudi nyumbani amekasirika sana, anamkuta Jack, anamfokea sana, anamwambia kama umeshindwa kufanya tulichokubaliana basi huu mchezo tumalize sasa hivi. Sasa taratibu Winnie na Phil wakaanza kuwa marafiki, ukaribu wao unazidi kuongezeka. Sasa leo Winnie yuko nyumbani kwa kina Phil, yuko amekaa na Jack wanaangalia TV. Phil anakuja anakaa pembeni pale. Sasa tayari kumeshakuwa na ukaribu na kuna kakitu kameshaanza kujengeka kati ya Phil na Winnie. Winnie amekaa na Jack lakini anamwangalia Phil kuna tabasamu kama kuna kitu kiko moyoni. Jack anawacheki tu pembeni pale, hasemi chochote. Winnie akienda nyumbani anamuwaza sana Phil, yani hatulii, mawazo yake yote yako kwa Phil. Ni kama kuna hisia zimeshaanza kuingia moyoni mwa Winnie, manake usiku kucha anamuwaza Phil. Sasa leo Winnie na Phil wako nyumbani kwa Winnie, wanapiga story pale. Phil anamuuliza Winnie, unajua kabisa mshikaji wangu anakukubali, sasa kwa nini usiwe naye? Winnie anamuuliza Phil kwamba kwa nini usinipende wewe? Jamaa anashangaa pale, anamwambia sina chochote cha kukupa, sina hela mimi. Winnie anamwambia hebu nielezee kuhusu story ya maisha yako. Sasa Phil anaanza kumuelezea story kidogo kuhusu maisha yake ambayo sio ya kweli. Anamwambia kwamba yeye amesoma business administration, lakini pia kwa muda wote huo amekuwa akisaidiwa na Jack. Anamwambia pia kwamba hapo alipo anatafuta mtaji ambao ni kati ya milioni 10 mpaka milioni 15 ili aanzishe biashara yake. Winnie anamsogelea karibu, anamkaribia usoni, anamkisi mdomoni. Busu linaendelea kwa sekunde kadhaa, kisha Winnie anastuka pale. Mzee mzima Phil anamuuliza, vipi mama, hili busu lilikuwa la nini? Winnie anashusha pumzi, anamwambia wewe mwenyewe unaona kabisa, yani kwako mimi sijiwezi tena, na hisia kali sana na wewe. Mwamba anashangaa shangaa pale, anakosa cha kusema, inabidi aage na kuondoka. Kufika nyumbani, jamaa anapagawa, haamini kama kweli mtoto Winnie leo amemkisi mdomoni. Anachanganyikiwa, anaona sasa plani inaanza kukubali. Sasa siku hiyo hiyo Winnie hakuchelewa, kaja kwa Jack, wamekaa pale wametulia, wanapiga story. Winnie akamwambia Jack, na shida na kama milioni 15. Akamwambia kwa mtu kama wewe najua hiyo ni hela ndogo sana. Jack ametulia pale, akamwambia una shida nayo gani? Winnie akasema kuna vitu vichache nataka kushughulikia, lakini pia kwa ajili ya biashara yangu. Jack akamwambia sio issue mama, milioni 15 umepata, hamna shida kabisa. Winnie akafurahi. Baada ya Winnie kuondoka, Phil na Jack wako nyumbani wakula pale. Jack akamwambia Phil kwamba aisee, mtoto anataka milioni 15. Phil akastuka, anataka nini? Milioni 15. Phil akakumbuka kwamba ndiyo hela ile ile aliyomwambia kwamba anaihitaji kwa biashara yake. Phil akasema sio kesi, nitamwandikia cheki ya milioni 15. Jack anastuka, anasema akaona kweli mwamba amedata. Lakini kichwani Phil anajua kabisa kwamba kama mambo yakienda kama yalivyopangwa, hii cheki itazunguka na itarudi kwake yeye mwenyewe. Siku iliyofuata jioni, Jack akamuita mtoto Winnie kwenye eneo fulani, hoteli moja, wamekaa wametulia pale. Jack akatoa cheki milioni 15, anataka kumkabidhi Winnie. Winnie haamini pale, anamwambia kweli umeniletea? Jack anamwambia yes. Sasa kabla hajampa, Jack anamwambia nikikupa hii cheki mimi napata nini? Mtoto anamuuliza kwani unataka nini? Jack anasema mimi nataka kiss. Winnie pale anajiandaa kumkiss Jack. Jack anasema it's okay. Anampa ile cheki kiroho safi kabisa. Winnie anafurahi sana kwa sababu anajua plani zake zinaenda kukaa sawa. Siku iliyofuata Winnie akamwita Phil nyumbani kwake kama kawaida. Phil akaja amevaa kawaida sana kama mtu asiye na kitu. Winnie anakuja na ile bahasha ya cheki mkononi. Winnie anamwambia Phil, hii ni cheki ya milioni 15. Sasa kama ungejua vitu nilivyovifanya kupata hii cheki, ungekuwa makini sana kuangalia ni kazi gani unafanya kuhakikisha kwamba haufeli kwenye maisha. Phil haamini kwa sababu cheki yake ile ile imerudi mikononi mwake. Winnie anampa ile cheki, anamkumbatia Winnie kwa sababu sasa anajua kweli mtoto anamkubali. Anaondoka pale na kiwewe, anaenda nyumbani. Phil anarudi nyumbani kama kawaida yake, haamini kama kweli mtoto Winnie amempa cheki ya milioni 15, lakini uhalisia ni kwamba hiyo cheki aliandika yeye mwenyewe, maanake ni hela imezunguka ikarudi mkononi kwake yeye mwenyewe. Sasa kuanzia hapo penzi la Phil na Winnie linaanza kukua, wanakuwa hawaachani.
Ni muda wote wako pamoja, wanaanza kuenjoy maisha, kila mmoja ana furaha na mwenzake. Winnie hawazi tena kwamba Phil hana hela, tayari ameshampenda. Sasa kwenye maisha siku zote kuna ile siku inaitwa D-Day. Sasa leo ndo ilikuwa D-Day. Winnie alikuja nyumbani kwa kina Jack, ambapo Jack ndo alimuita, na alipofika pale alimkuta Jack, lakini pia Phil anatokea. Ni jinsi alivyo leo ni tofauti kabisa na alivyokuwa siku zingine. Kwanza amevaa vizuri, lakini pia anajiamini. Winnie anashangaa, kwani nini kinaendelea? Anamuuliza Jack, kuna nini kinaendelea leo? Sasa leo Phil anaamua kumwambia ukweli kwamba mimi ndiye Olamide Banks Jr, lakini nilipenda tu kutumia jina langu la Phil. Na Jack anamwambia kwamba mimi ni Jack Banks, lakini ni cousin yake na Phil, lakini Phil ndo Olamide Banks Jr mwenyewe. Winnie anachanganyikiwa, anasema kwa hiyo nyinyi mlinichezea mchezo. Phil anamwambia kwamba tulifanya hivyo ili unipende mimi kama mimi, lakini usinipende mimi kwa sababu nina hela. Winnie anakasirika sana, anasema yani mliamua kucheza michezo yenu kwenye maisha yangu, kuanzia leo wote wawili sitaki kuwaona. Winnie anaondoka pale amekasirika sana. Phil anajaribu kumshika, Winnie anasema achana na mimi, anaondoka zake. Phil kazi yake siku nenda rudi inakuwa ni pombe tu, yeye ni mitungi tu muda wote. Jack anamkuta Phil anapiga mitungi balaa, yani mapenzi yamemzidia, haelewi, anamnyang'anya pombe kwa nguvu, huku Winnie naye haelewi, yeye ni kulia tu muda wote. Inafikia paka wakati Phil chakula hali tena, hakipiti. Kweli mapenzi yana nguvu. Jack anajaribu kwenda nyumbani kwa Winnie kujaribu kumbembeleza akubali kumsikiliza jamaa kwamba kweli jamaa anampenda sana, lakini Winnie anamwambia sitaki kuona wewe wala huyo mwenzako, wote hamfai. Jack anaondoka zake pale, anakwenda nyumbani. Hata kabla hajamwambia tu, kwa kumwangalia usoni, Phil anagundua kwamba imeshindikana, anaondoka akiwa amekata tamaa kabisa. Leo Debbie ambaye ni rafiki yake Winnie amekuja nyumbani kwa Winnie, na wakiwa wanaongea, Debbie anamwambia ni kweli hao wawili wamekuchezea, lakini kweli ni kwamba hawakuvuka mipaka. Kuna baadhi ya mipaka hawakuvuka kwa sababu mpaka sasa haujalala na hata mmoja kati yao. Kwa hivyo walijitahidi sana kuwa wastaarabu. Sasa ulitaka kijana mwenye pesa, sasa kwa nini usiwe na Phil? Hebu mpe nafasi. Winnie anamsikiliza, anaona kweli rafiki yake ana make point. Leo Phil yuko mtaani kwao anatembea, mara ghafla anakutana na Winnie. Winnie anataka kumpita, Phil anamzuia, anamwambia nisikilize mama, nakupenda sana na unajua. Phil anaanza kumwelezea kwamba siku ya kwanza alipomuona alimsikia Winnie akisema kwamba anahitaji mtu mwenye pesa, lakini Phil hakutaka kuwa na mahusiano na mtu ambaye anapenda pesa. Ilibidi adanganye uhalisia wake ili Winnie ampende yeye kama yeye na sio yeye kwa sababu ya pesa. Winnie anamwambia ni kweli nilihitaji mtu mwenye pesa na bado anahitaji mtu mwenye pesa, lakini kuna vitu muhimu zaidi ambavyo ni ngumu zaidi kupata kuliko pesa. Phil anamuuliza Winnie, kwa hiyo unanipenda kama ninavyokupenda? Winnie anamwambia hapana. Phil anastuka. Winnie anasema nakupenda. Winnie anamwambia Phil kwamba anampenda na kumhitaji kuliko yeye Phil anavyompenda. Basi kuanzia hapo penzi linarudi na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa hapo ndio picha letu linaishia, na ni picha moja kali sana la Nigeria inaitwa Mannerless, na sidhani kama ni picha ya kuikosa kwa wale wanaopenda picha za maravidavi. Sasa ukitaka kuliangalia picha lote, nenda katika YouTube channel ya Ruth Kadiri ambayo nimekuwekea kwenye description, utapata movie nzima mwanzo mpaka mwisho, lakini pia link ya movie husika nimekuwekea kwenye description pia. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kulike na kuacha comment yako. Until next time.